Samantha Maria Heri, Dina Diaga, Mrs September, Ana Maria. Nisikilizeni kwa makini sana. Kuna watu huota ndoto wakikumbushwa majukumu yao ya rohoni, lakini shida ni kwamba wengi hawajui kuwa wanakumbushwa. Wanaona ndoto kama simulizi tu, badala ya ishara ya kuwashtua wajue sababu ya wao kuwepo duniani. Kwa kweli hakuna aliyezaliwa hapa duniani kama jiwe, mti, mdudu au mnyama. Kuzaliwa kwako tu kama binadamu ni agizo maalum kutoka katika vyanzo vya juu vya kiroho sana. Stekamba, nisikilize kwa makini. Kabla kuingia mwilini, wewe na mimi tulikuwa raia wa ulimwengu wa roho. Huko kuna viongozi wa hali ya juu, unaweza kuwaita wazee wa siku za mwisho, bwana mabwana. Wao kaa kikao na kuuliza, ni mtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Umechaguliwa kuja duniani kwa sababu Mungu amekuchagua. Walikuwa kwenye kikao siku hiyo. Ni mtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Mmoja hujitokeza na kusema, mimi hapa, nitume mimi. Hapo ndipo unapopewa maagizo ya maisha yako: kazi gani, tabia gani, changamoto na nyota ipi itakuwa mwongozo wako. Mwanadamu una nyota tatu unazopaswa kuzijua. Ili kulijua vizuri kusudi lako, ni lazima ujue nyota zako zote tatu. Nyota ya nje hii ndio wengi huijua, inategemea tarehe na mwezi wa kuzaliwa, inahusu tabia zako za mwili, ujuzi wa asili na mazingira yanayokufaa. Utaweza kufahamu hii ni mara ya ngapi unazaliwa duniani kupitia kujumlisha siku, mwezi na mwaka, namba yako ya bahati, kazi gani ufanye, biashara gani, siku yako ya bahati ni lini, sayari yako yenye nguvu, vito vyako vya kuvaa, rangi, mafusho ya kujifukiza, miji, nchi za kutembelea. Ukiwa na uwezo wa kwenda, nenda, ndipo kwenye kusudi lako. Stekamba.